Msimamo wa mrembo Zuchu kama Diamond Platnumz atajichanganya kumwongezea mke mwenza, leo tuko nao hapa na amezungumza pia ile deeply kabisa jinsi gani ambavyo hatokuwa tayari kuona analetewa mke mwenza kama vile ambavyo amefanya Haji Manara. Sasa kwa upande wa dini ya Kiislamu imekaa vipi kama mwanamke hatakuwa tayari kuongezewa mke mwenza? Oya, unaweza kunitumia ujumbe wako sasa hivi kwa kuniandikia press ni moja hapo down kupitia Hot Chamber sasa hivi, wakati nakujuza kile ambacho mrembo Zuhura mtoto wa Bi Khadija, kile ambacho ametujuza namna ambavyo hayuko tayari kabisa kuongezewa mke na Chibudi Diamond Platnumz. Mwanaume mara nyingi najua kwamba ndio huwa anaamua kuongeza mke kutokana na zile changamoto ambazo anakutana nazo kwa mke yule wa kwanza. Kama atakuwa anamtosheleza vile ambavyo yeye anahitaji, nafikiri haitakuwa na sababu ya kuongeza mke mwingine. Lakini sababu kubwa ambayo hupelekea wanaume wengi kuongeza wanawake kwenye ndoa basi ni kutokana na zile changamoto au mapungufu ya mke mmoja, na then unamletea mke mwingine au kumpunguzia, wanasema majukumu yule mke wa kwanza, basi unakaa naye chini mnadiskasi. Nimeona pia kuna wengine inafikia time mpaka yule mke wa kwanza anamchagulia ama anamtafutia mumewe mke mwenza wa kumwongeza ili waendelee kuishi wote hapo kwa ajili ya kupunguza yale majukumu. Majukumu kwenye ndoa ni mengi, so wanajua wao vitu gani ambavyo huwa wanasaidiana kwenye ndoa. Kwa mfano, wakati nakujuza kile ambacho Zuchu ametupanga leo, unaweza kuniambia pia mtizamo wako, unahisi ni kitu gani ambacho kilipelekea Manara kuongeza mke wa pili? Je, kweli alikuwa majukumu, alikuwa atoshelezwi na mke wa kwanza mkubwa, ama unahisi kuna vitu vitu tu, tabia za kiume zile, you know? Oya, noma sana. So make sure that natumia ujumbe wako sasa hivi. Bana, jana kupitia Instagram kwenye ukurasa wa Zuchu pale, ukipata bahati ya kupita, nadhani ilikuwa ni Instagram kwenye Insta story yake pale kulikuwa na huu ujumbe ambao ilikuwa ni Snapchat of course nafikiri, yes. Kama ulipata nafasi ya kupita pita mpaka kwenye Instagram sasa, ni picha ambayo ilikuwa inatembea sana ikimwonyesha Haji Manara, ambayo ni picha aliyokuwa ameiposti Zuchu ikimwonyesha Manara akiwa na wake zake wawili. Ni moja kati ya memes ambayo imekuwa inatembea sana kwenye mitandao zetu za kijamii, and I believe pia utakuwa umekutana nayo hata kwenye status yako huko. So Zuchu ameitumia hii ikiwa na ujumbe unaosomeka kama ifuatavyo kwamba dear husband, usijaribu huu mchezo, nitavunja hiyo miguu. Anamaanisha usijaribu mchezo wa kuniletea mke mwingine, nitavunja hiyo miguu. Na ile miguu ya Chibu sasa ukifikiria, du, noma sana kweli. Una mpango huo Zuhura? Hapa chini amekazia kwa kuandika dear baby, kaa kwa kutulia, mimi sitaki kabisa hizi mambo unajua. So nafikiri pia ni kama kaujasiri fulani hivi. Siku hizi bwana, hata watoto wa Kiislamu naona wengi hawako tayari kuletewa mke mwingine ama mke wa pili, na moja kati ya kitu ambacho pia hupelekea hizi mambo ni kwa sababu ni ngumu pia sana kwa watoto wa kike kupendana. Yaani ukiwafuatilia bwana, kwenye maisha yetu kidogo mtoto wa kiume ni rahisi kupendana na mtoto wa kiume mwenzake, lakini si kwa upande wa pili huko kwa dada zetu na kuwaga ngumu kiukweli. Lakini pia hapo hapo na unapata nafasi ya kugundua wakati unastaajabu ya Musa ya Firauni pia unakuwa unayaona. Ni kuna hiyo time pia unaweza kuona wake wa mtu mmoja, yani kwa mfano mke mkubwa na mdogo wakiwa kwenye love kubwa ambayo inafikia sehemu inawashangaza sana watu. Ndio maana ilifikia time Manara akasema hayuko tayari, ama katika kitu ambacho hatokipenda ni kuona wake zake hawa wakuwa na urafiki ule wa kuanza mpaka kumdisikasi yeye wakiwa wawili. Yani anahitaji wa marafiki tu ile kawaida, wasiwe maadui, lakini wasiwe na ule urafiki mkubwa sana kiasi kwamba hata wakikaa wanaweza wakaanza kumwongelea mume wao. Hivi ndivyo alivyotujuza Manara. Sasa kumekuwa na changamoto nyingi, lakini pia nafikiri Dr. Mwaka amekuwa moja pia kati ya mabro ambao wamepata hiyo nafasi ya mabahati ya kuwa na wake ambao wanapendana, though pia ni wake wenza, lakini wamekuwa na urafiki mzuri tu, wamekuwa na dumu, wanapiga story fresh na vitu vingine vilikuwa vinaenda poa kwa upande wao. Hizi ni moja kati ya Mbunu chache ambazo zimebuniwa kibongobongo na wanawake wa siku hizi, wakipendana basi kila kitu kinaenda sawa, lakini pia nafikiri kwa mwanaume wao inampa energy sana ya kuona kidogo furaha inakuwa kwenye familia yake. Kuna jamaa alisema anatamani akiwa na wake wawili wasiwe marafiki, kwa sababu kuna time anatamani kulala sehemu nyingine tofauti na wake zake, alafu akamdanganya mkewe kwamba mimi nimelala kwa mke mkubwa, ama mke mkubwa kama nimelala kwa mke mdogo, alafu akawa amelala sehemu nyingine, watapigiana simu. Sasa anatamani wasiwe wanapiga story kabisa. Lako ni lipi? Nitumie ujumbe sasa hivi kupitia HOT Chamber. Kazini wako niko hapa, nitapita nayo. Zuchu katupanga hivyo, yuko tayari kumwona bibi wake Chibu D Diamond Platnumz akimwongezea mke mwingine. Kwako je? Kwa mfano kama we ni gero, unaweza kuniambia pia una utayari upi juu ya kuongezewa mume? Kama ni mwanaume una utayari upi juu ya kuongeza mke? Kitu gani ambacho unahisi kitapelekea wewe kuongeza mke mwingine? Kwa mfano Zuchu amekataa hili kwa kuamini kwamba anaweza yote katika yule amtiaye nguvu. Endelea kuitizama, inaitwa HOT. Mimi naitwa Samba. Let me sign out saa hii hapa mpaka mida fulani hivi ya baadaye baadaye huko.